Rais wa Rwanda Paul Kagame atakabiliana na wapinzani wawili katika uchaguzi wa mwezi ujao kulingana na orodha ya muda ya wagombea urais iliyochapishwa Alhamisi. Mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Oda Gasinzigwa amewataja Kagame, Frank Habineza wa chama cha Democratic Green Party na mgombea huru Philippe Mpayimana kama wagombea katika uchaguzi wa tarehe 15 Julai. Wote Habineza na Mpayimana walikuwa pia wagombea pekee walioruhusiwa kushindana na Kagame katika uchaguzi wa mwaka 2017. Gasinzigwa alisema katika tangazo kwenye televisheni ya serikali kwamba jumla ya fomu 9 za wagombea watarajiwa zilipokelewa. Jina la mtu maarufu ambalo halipo kwenye orodha hiyo ya muda ni Diane Rwigara, kiongozi wa vuguvugu la People's Salvation ambaye aliwahi kukataliwa kugombea katika uchaguzi wa mwaka 2017. Rwigara alikataliwa kugombea mwaka 2017 kwa tuhuma za kughushi saini za wafuasi wake kwa ajili ya fomu yake. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 alikamatwa na kushtakiwa kwa kughushi na kuchochea uasi na kufungwa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya kuachiliwa huru mwaka 2018. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Mwanjiro.